Finish the contract yet because the contract is finishing after the last game of the season. So I have to respect the club. I have to respect my contract.
Mkataba wangu unaisha mchezo wa mwisho wa ligi kuu, na ndio maana nimekuja hapa angalau kwa siku mbili kuweza kumalizana mambo yangu ya mkataba, na nikimaliza mkataba wangu naondoka zangu kwenda kuangalia maisha mengine.
Honestly,
Unajua bado napenda sana kuchezea hii klabu ya Simba. Sema ndo hivyo, mkataba unakwenda mwisho na ni ngumu sana kukubali, lakini hakuna namna, ndo ukweli wenyewe ulivyo. Kwa hiyo niliona ni jambo jema nije nikutane na uongozi wa Simba na niweze kuzungumza nao na tukubaliane kwa amani na tuagane vizuri. Niliona haitokuwa busara kuzungumza nao kwa simu au kuwatumia ujumbe. Kwa hiyo nimekuja kuzungumza nao tuweze kuagana, na hivyo ndo inavyotakiwa kuwa kwa watu waungwana. Kuhusu mkataba mpya, kwa sasa ni ngumu, haiwezekani. Nakumbuka ilikuwa mwezi wa 12 kwenda mwezi wa kwanza, nilienda nyumbani mara moja, na nilivyorudi nilikuwa na kikao na mwenyekiti wa bodi Salimu, na alitaka kunipa mkataba mpya, lakini nilimwambia angoje kwanza, kwani tulikuwa katika michuano ya Mapinduzi. Kwa hiyo nilimwambia tumalize kwanza Mapinduzi alafu tutazungumza. Na baada ya Mapinduzi tukawa na mambo mengi, na michuano ya Afrika tulikuwa tunapambana kwenda nusu fainali. Na wakati huo nilikuwa namuuliza tena Salim kuhusiana na masuala ya mkataba, lakini alikuwa ananiambia tusubiri, tusubiri, tutazungumza, mpaka mambo yakashindikana. Unajua watu wanatakiwa wafahamu, yanazungumzwa mengi juu yangu kuwa sina nidhamu, siheshimu watu, lakini wala sijali kabisa watu wanavyosema juu yangu. Hata mtendaji mkuu wa Simba na makocha wote waliopita Simba na wote waliopo Simba wanajua mimi simuogopi yoyote, kwani mimi ni msema ukweli tu. Kama kuna jambo haliendi sawa, siwezi kukaa kimya. Na kwa mfano huyu kocha aliondoka Pablo alikuwa anaweza kuniita tukazungumza kwa siku mara 4 mara 5, na nilikuwa naweza kumwambia ukweli tu kwamba hapa haujafanya sawa. Watu wanasema nilikuwa nagombana na makocha. Sasa unawezaje kugombana na kocha na akakupanga kwenye mechi? Pablo alikuwa ananipenda sana mimi, na hata wakati wananiweka pembeni kwenye timu, Pablo aliniletea jezi niweze kumsainia. Niliwekwa pembeni kwa sababu nilikataa kusaini mkataba mpya. Unajua soka ndo maisha yangu, familia yangu inanitegemea na kuna maisha baada ya soka. Sasa sijui watu wanataka nicheze tu bila malipo mazuri ili nikija kumaliza soka nianze kuwapigia simu kuwaomba wao. Unajua matatizo yote yalianzia mechi ya kwanza hapa nyumbani dhidi ya Orlando Pirates, kwani niliumia kwenye ule mchezo, na baada ya hapo sikwenda Afrika Kusini. Sawa, kulikuwa na matatizo kule, lakini hata isingekuwa hivyo nisingeweza kwenda kucheza. Na baada ya hapo wakawa wananipa tiba kwa kunichoma sindano ili nipone haraka, kwani kulikuwa na mechi ya Yanga inafata. Kwa hiyo ikabidi nicheze hivyo hivyo na nikaumia kwenye huo mchezo wa Yanga baada ya kufanyiwa faulu na Mwamnyeto. Baada ya ile mechi nilimpigia daktari wa timu anifate kunitazama, lakini daktari hakuja kunitazama. Basi mimi nikaamua kukaa tu nyumbani. Takriban siku 10 zikapita.
Sitting here,
Baada ya hapo Babla alinipigia simu na kuniita ofisini kwake kutaka kujua kwa nini siendi mazoezini.
I can see that
Kikubwa alichonieleza Babla kwamba wachezaji wamechukia sana, mwalimu amechukia sana, kwa nini sionekani mazoezini.
I don't respect. For me, I don't even care what people say about me.
Nilimweleza Babla kuhusiana na kuumwa kwangu na taarifa daktari alikuwa nazo.
The CEO,
Kutoa maelezo vizuri, akaniambia nirudi tu nyumbani, lakini bado nikaendelea kumsumbua tena.
the coaches that come to they all I'm not scared about I don't fear
Akaniita tena ofisini kwake, akaniambia amezungumza na wenzake na wameamua mawili, nichague moja kati ya mawili.
I everybody. But it's not right. I will tell you straight up, hey, it's not right.
Moja, wanisimamishe kwenye timu kutokana na utovu wa nidhamu, ama wanipe ruhusa ya kwenda nyumbani kwa matatizo ya kifamilia.
This
Hayo ndio yalikuwa mawili ya Babla, nichague moja. Unajua mimi na historia ya kuzungumzwa sana katika masuala ya utovu wa nidhamu.
like a day because
Nikaona nikikubali la utovu wa nidhamu, watu wengi wataamini hivyo kwamba nina utovu wa nidhamu.
honest, when something
Kwa hiyo nikaona nichague hilo la pili la Babla alosema niende nyumbani kwa sababu ya matatizo ya kifamilia. Sema sikuwa na matatizo yote ya kifamilia. Lakini bado mwenyekiti wa bodi Salimu alinipigia simu na kunitaka nirejee kambini, lakini nilimwambia kama Babla ameshaniambia niondoke na taarifa imeshatolewa kwamba na matatizo ya kifamilia, nawezaje kurudi kambini?
saying that loves
Kwa hiyo sikuona sababu ya kurudi kambini. Swala la mkataba, ni kweli walinipa mkataba mwishoni mwishoni hapa, lakini ni mkataba ambao haukuboreshwa, kwa sababu mimi nilikuwa nahitaji waweze kuboresha mkataba, lakini ukawa umeshuka ukilinganisha na ule mkataba wa awali. Kwa hiyo mwisho wa siku sikuwa tayari, kwa sababu mimi nategemea mpira, maisha yangu ni mpira na familia inanitegemea. Kwa hiyo mwisho wa siku sikuona sababu ya kuweza kuingia mkataba ambao wameshindwa kuuboresha.
that how can I sign a contract like that, you know?
Than to reduce my contract. So it means I don't deserve the money that I was getting before.